Yes, bwana, mambo vipi mdau wa MAUYATV Online? Ni matumaini yangu mzima wa afya. Nataka nikuletee kitu ambacho kimetrend mzee. Hiki ni kitu kipya kabisa ambacho wengi tulikuwa tunakisubiria baba. Yeah, unajua ni kitu gani mzee? Na umeungana nami nakuletea story hizi. Naitwa Ali Mauya. Please, yani wewe unapoona kitu kikali kinapotrend hapa kwetu, usisahau kusubscribe, like na comment kwenye video zetu ili uwe wa kwanza kupata story pindi zinapotokea. Unajua mzee ni kitu gani mwangu? Iko hivi, leo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2021, Davido, msanii Davido kutoka nchini Nigeria aliamua kwenda kule Marekani kwenda kununua cheni. Bwana kaulizia cheni, akataka kununua cheni ambayo kitambo fulani hivi msanii Diamond Platinum naye alishawahi kuimiliki hiyo cheni. Hii inaonekana ni jinsi gani kwamba msanii Davido ameamua kumkopi Diamond Platinum. Bwana, wakati anaulizia bei sasa, yes, wakati anaulizia bei kwamba hii ni shilingi ngapi? Hii ni shilingi ngapi? Akaelezewa pale bwana, na mabilioni ya pesa, na mabilioni ya pesa, jamaa akawa anaithaminisha. Ni almasi tupu mzee. Akawa anauliza ni shilingi ngapi, wakamtajia bei, lakini kuna kitu fulani walimuuliza, wakamwambia unamfahamu Diamond Platinum? Yes, unamfahamu msanii Diamond Platinum kutoka Tanzania? Jamaa akasema yes, he is my brother, namfahamu kwamba ni kaka yangu. Akamwambia sasa hii cheni kuna kipindi fulani Diamond Platinum alishawahi kumiliki. Bwana, kama unakumbuka ni kipindi fulani kama sikosei ni mwaka 2019 2020 hivi. Diamond Platinum alimiliki ile cheni, lina sura fulani, ile cheni lenyewe lina sura ya simba, lina kichwa cha simba, alafu kwenye mdomo pale pakaandikwa maneno Simba. Bwana Diamond Platinum aliamua kwenda kwa watengenezaji kabisa na wasambazaji wa hizi issue, wa hizi cheni na kuomba wamtengenezee cheni ambayo ina jina lake. Sasa baada ya msanii Davido kununua ile cheni, akajirekodi kipande fulani hivi, akajirekodi akimuonesha Diamond Platinum kwamba bwana, wewe ulishawahi kumiliki hii cheni, lakini hata mimi nimeipenda, kwa hiyo nimeona ni miliki pia, ina maana nimekukopi. Hii inaonyesha kwamba msanii wetu Simba Diamond Platinum anamiliki vitu vya ukweli, vitu vya ukwenga ambavyo hata wasanii wakubwa wakubwa kama wakina Davido kutoka Nigeria wameamua kuvikopi. Bwana, kama leo unakubaliana na hilo swala kwamba Diamond Platinum anamiliki vitu vyenyewe kabisa, vitu original, please gonga like hapo, gonga like hapo, twende sawa, gonga like, twende sawa, tuweze kumsapoti ndugu yetu au kaka yetu, wengine ni mdogo wetu Diamond Platinum aweze kufikia zile level ambazo yeye kama yeye anazitarajia au sisi wa Tanzania tunazitarajia. Naitwa Ali Mauya, nikutakie tu usikivu mwema wa MAUYATV Online. Please usisahau kusubscribe na utune on notification ili uwe wa kwanza kupata story pindi zinapotokea. RMC.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.